Naitwa Paul Julius, ni Cluster Supervisor wa Lipa kwa Simu kutoka Dar es Salaam. Tumeungana na ndugu zetu wa PWAMAO, wadau wetu wakubwa wa afya, kwa kushirikiana na Mount Kibo Pharmacy wanaowawezesha katika masuala mazima ya mikopo. Wakiwa kama wadau wetu, tunashirikiana nao kuwawezesha au kuunganisha haya makundi mawili, wamiliki wa maduka ya dawa wa pharmacy na DLDM na hawa Mount Kibo. Hao wenzetu wanavyopewa mikopo hii ya dawa, tunawasaidia kuhakikisha wanarejesha mikopo yao kwenda Mount Kibo na Aded Pharmacy kwa kutumia lipa namba, huduma ambayo inawahakikishia usalama wa fedha zao, lakini pia inawahakikishia uharaka wa kufanya malipo. Na si hivyo tu, lakini pia tunawasaidia hawa wamiliki wa maduka waweze kupokea malipo kupitia lipa namba zao kutoka kwa wateja. Kama unavyofahamu, ulimwengu hivi sasa unaelekea katika huduma ya cashless, tunaondoka katika matumizi ya cash, ya kutembea na hela mifukoni. Kwa hiyo mteja anapojisikia kuumwa akaenda duka la dawa kwenda kununua dawa na hana cash, lakini ana hela kwenye simu, anaweza akamlipa mtu wa duka la dawa na akapewa huduma kwa urahisi. Na huyu mmiliki wa duka la dawa anaweza pia akatumia yale malipo aliyolipwa na mteja kuweza kufanya matumizi mbalimbali, kwa mfano kununua luku, anaweza akaenda akatoa kwa wakala ile fedha bila makato yoyote, lakini pia anaweza akalipia bidhaa kwenda kwenye lipa namba nyingine sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tunaunganisha Watanzania, tunaunganisha wadau wetu kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri kwa urahisi na kwa ufanisi sana. Tunawashauri wajiunge na mtandao Super wa Vodacom waweze kunufaika na huduma nzuri na salama, kwa sababu mtandao wa Vodacom ndio mtandao unaohakikishia usalama wa fedha, usalama wa mawasiliano na huduma zote kama internet, huduma za kidijitali kama mikopo, tuna huduma mbalimbali, songesha, mgodi na huduma nyingine nyingi. Kwa hiyo tunawashauri ndugu zetu wa Tanzania waendelee kujiunga na mtandao Super wa Vodacom na waendelee kutumia mtandao Super huu kufanya matumizi yao mbalimbali na kuendesha maisha yao ya kila siku. Asante.